Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa.
Dada mwenye stori zake in town.
Dada mwenye stori zake in town, baada ya kusikiliza bwana kwa umakini ngoma mpya ambayo Harmonize bwana ameweza kutoa kionjo kwamba siku yoyote saa yoyote leo kesho anaweza akaiachia.
Okay.
So Karima Story ikabidi naye aweke kitu kwa sababu ya mistari ambazo zilizo kwenye hii ngoma.
Atie neno.
Harmonize anadai kwamba yeye anachokifahamu ni kwamba mtaani kuna dhiki
Naziki sana kwa wana ambao ni mashabiki zake.
kwa wana hamna hela, yeah, hamna hela.
Okay.
So ndio maana si mtu wa kuringishia pesa alizonazo au kuonesha vitu ambavyo anavimiliki.
Pesa wala anachokimiliki.
Kwa mfano hapa anaimba hivi,
Okay.
Nachojua masela huko mtani kuna dhiki, ndo maana singishi hela wala navyo vimiliki
umeona hiyo eh? Na Harmonize huyo huyo anaendelea kwa kusema kwamba mafumbo andika kwenye dera
Okay. Hayo maneno si unaandika mafumbo mara unaandika maneno si unajua Diamond waga ndo anasema unapiga vijembe kwa mafumbo lakini ni ngumu kuvielewa. Kwa mfano juzi hapo cheni feki si mtagua kansa shingo.
Cheni feki,
Juzi pia akasema kwamba
tumapiano twenu tuwe tunafika kwa wenyewe.
jamani mtoeni nyimbo zifike kwa wahusika, sio mtoa ngoma inaishia hapa, unaona. Kwa hiyo mafumbo yanaonekana kabisa hili dongo enda kwa mtu fulani. Kwa hiyo mnaweza kuambia hayo maneno andike kwenye dera. Sisi hatutaki, tunataka mziki.
Tunataka mziki. Anasema kwa sababu anasema bora mwanangu
Mara 10 ya Cinderella.
mwanangu wa Cinderella yeye apendi makiki.
Yeye apendagi makiki. Okay?
Tumsikilize hapo.
mafumbo, andika kwa dera, watu wanataka muziki mara 10. Mwanangu wa Cinderella yapendagi makiki,
Harmonize ni noma. Alafu anamalizia kwa kusema mziki naweza kuweza kwa sijui kuimba na kucheza.
Ni hatari, vijembe waziwazi. Naweza kuimba na kucheza. Huu mziki ni huyo ngoma hiyo amechukua muziki na uweza.
Anasema amu ya teacher.
Na Sax huyo. Kwa manake na yeye amebidi achukue kionjo kidogo aingize na kusema kwamba I'm your teacher.
Unaona bwana? Amu ya teacher.
Kwa manake Harmonize leo amekuwa teacher wa Simba, teacher wa King Kiba.
Teacher katika mziki.
Kwa sababu jamani muziki ni moto of course, sometimes mwanafunzi anaweza kuwa mwalimu.
Sasa tumsikilize hapo Harmonize.
kuimba na kucheza cheza, majirani wanaanza kunigeza ya teacher, teacher Konde, teacher, teacher Konde, teacher, teacher Konde.
Mambo ni mazito.
Mambo ni hatari.
Baada bwana Karima Story kunasa hicho kionjo cha wimbo mpya wa Harmonize, Karima Story amekuja na kusema kwamba teacher Harmonize anasema fundi wa mziki Tanzania nzima, mwenye mistari yake.
Okay.
Anasema hili dongo mara 10 mwanetu wa Cinderella official Alikiba apendi mambo ya makiki. Uwi unanikosha sana, ananikosha sana huyu Makonde, ataua WCB kwa pressure.
Kwa manake bora mwanetu mara 10 mwanetu wa Cinderella King Kiba. Kama Cinderella ndio ishakuwaga na ngoma ya kutolea mfano eti. Diamond pia alipiga kidogo kwenda kwa Alikiba kusema kwamba kunicompare na Cinderella, wapi Simba. Lakini hapo pia akasema kwamba bora mara 10 mwanetu wa Cinderella. Kwa hiyo Alikiba yeye hawamtaji ila wanataja jina la wimbo wake ambao lilimtoa albamu yake ya kwanza iliyomtoa akaingia mjini. Okay?
Huyu hapa anasema kwamba Konde anaupiga mwingi sana, Sadara mtamuua jamani kwa muhaho. Sasa kwamba imagine angeimbiwa yeye hii angesema anaonewa.
Na waga wanaanzaga afu anakuja Diamond kujibu. Unakumbuka kipindi ile ngoma ya sio baba analia si nini ile ngoma yake. Diamond akaja akajibu, mjomba Chomali kazidi ubonge. Kwa hiyo wanajuana wenyewe sisi huenda walishakubaliana, mwanangu huyo unapiga kijembe unakuja kushusha kijembe, muziki unazidi kuchangamka. Mshikaji unaona Alikiba unazidi kuja kwa kasi. Mwanangu nimeona. Kwa hiyo inabidi ufanye hiki na wewe, fanya hivi.
Sasa kwamba mwamba anataka ajibiwe ili atie huruma, si hatuna muda naye kabisa wa kuingilia maugomvi ya watu. Kwa sababu kwamba hebu ni comment sasa hivi kabla hajafika yule jamaa anayetoa maelezo ya kufunga kamba za viatu.
Kwa sababu kwamba hata atoe nyimbo 100, mwambie list ya wasanii bora Afrika, ataishia kusoma kwenye magazeti tu.
Haingii.
Lakini anataja kwenye matuzo.
Sasa nataka wenyewe waone labda list ya msanii bora, si msanii wa wasanii Afrika wakubwa. Ndio natoka bana top 10 ya Diamond yupo kama nafasi ya tatu hivi. Akianzia Burna Boy pale juu, Wizkid, Diamond afu na Davido chini. Davido kama nafasi ya tano. Kwa hiyo unaona ndio wanachojivunia Afrika.
Wasanii bora Afrika.
Kwa Tanzania ametoka tu ni moja, Nigeria ndio sehemu yao kwa sababu wanatokaga wengi kule, kwa sababu muziki wanaujua kuimba na kucheza na unafika mbali sana. Unaona sasa hivi unaona hadi Justin Bieber jana wanataka kufanya remix ya Essence ya nani ya Wizkid, kapost na anashukuru, anasema kwamba asante sana kwa kunikubalia kufanya collab na wewe Wizkid. Yaani Justin Bieber, imagine, unaona kwamba kumbe wale vijana washapiga hatua kitambo sana.
Justin Bieber anamshukuru.
Anamshukuru Wizkid, asante sana kwa kunikubalia kuweka sauti yangu kwenye ngoma yako remix ya Essence, anasema kwamba kwenye hii sound ya dunia, ngoma ambayo unajua of course imefanya, ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Na Wizkid akapost anasema kwamba soon ngoma inakuja na Justin Bieber.
Ambapo Diamond kwenye ile Loyo ndo alisema Loyo ile ya Diamond ile kile kionjo sasa alisema amechukua huko mwana.
Imagine. Yaje? Ya Diamond. Amechukua kule ile beat ile nataka kufanania na la mwamba ya.
Essence.
Kwa hiyo unaona wale washikaji zetu washapiga hatua. Justin Bieber anashukuru sauti yake kuingia kwa kijana Wizkid. Lazima useme kwamba kijana kashapiga hatua.
Hapo kumkuta Ustaz Jumla anamsoma angelikuwa
Hapo lazima ataiongelea. Mimi kwa sababu ni issue ambayo ina asibu kidogo ndo inasambaa sambaa mitandaoni. Kwa hiyo lazima Ustaz Juma atakuja. Wewe imagine yule ka kijana kale ka kule Ulaya kanani ka Justin Bieber kana mshukuru kuweka verse kwenye, angekuwa mwenzetu utaposti sana, utaposti sana, utaposti sana. Na bado utaposti sana. Lakini ndio hivyo, ukubwa lazima tukubali kwamba tunatofautiana, kwa sababu ukiangalia Wizkid kashafanya kazi na kina Drake, yani unajua ni mtu ambaye yani ashapiga hatua kitambo sana. Madada huko nje tumeona kina Beyonce mpaka achukua tuzo ya Grammy kwa sababu ya wimbo ambao alishirikishwa na mwanadada Beyonce. Kwa lazima tukubali kwamba huyo ni mkubwa. Kwa hiyo tunapokaa mkaza kaenda wakina Davido ashafanya kazi na kina Chris Brown, tena wanataka tena kutoa ngoma nyingine.
Kaenda juzi hapa ametoa ngoma.
Unaona
Walitoa ngoma zamani, wametoa juzi na nyingine tena.
kwa maana yake ni watu ambao unaona sasa hawa watu wenyewe washapiga hatua na sisi tunaelekea kule. Tukubali wasanii wetu kidogo asiwe wanajiongeza. Unajua ndio maana nasema Diamond anasema kwamba jamii tutarget masoko ya mbele, sio vibaya, ili na sisi siku moja tusikike kwetu, tuombe collab na wasanii wakubwa kama hao. Sio unajua mtu anayekuomba collab amekuwa ni mkubwa. Kwa mwanangu kale kagoma kako tukafanyia remix mwanangu. Yaani Justin Bieber amekaa kaanza mwanangu sasa vipi mwanangu? Sema unachenga chenga jamaa wangu mwanangu. Kwa mwanangu hizi mwanangu kweli ndo poa mwanangu, lakini kwa Wizkid anasema okay, ngoja check time. Kwa sababu ndio uishi kistar uvimba watakucheki baadaye. Mwanangu unazingua mwanangu sio poa, lakini mwisho wa siku akakubaliwa ndo kashukuru na yeye kufanyiwa kitu kama kile.
Yeah.
Umeona?